Sasa leo nataka kuwaelezea kitu fulani. Ukienda mahali popote sahii Kenya mzima, ukienda mahali popote, wacha kuchokoza kila mtu. Yaani siku hizi kila mtu yuko prepared. Hujui huyu jamaa ana train nini na huyu ana train nini. Yaani usikue mtu wa kuona training yako ndio noma kuliko wenzako. Yaani ishi ukiheshimu watu. Ishi ukiheshimu watu. Kwa hiyo story nataka kuambia story ya jamaa fulani aliingia kwa klabu. Sasa yeye juu amepiga piga training zake pale, sijui anapiganga training gani. Hata sidhani kama alikuanga anapiganga training. Yaani ni jamaa aliingia tu kwa klabu akakosana na msee. Ile kukosana na msee akawa anamtupia maneno. Akawa anamtupia maneno sana, akawa anamtukana, akawa anamwambia mambo. Hasa yule jamaa mwingine yule alikuwa anaambiwa ambiwa mambo, kitu alisema tu, yani hakumjibu mambo mengi, alimwambia tutakutana. Hebu cheki clip.
Piana maneno na yule jamaa, hamna mtu hata mmoja amekuja kuniambia yule jamaa anapiga taekwondo, yule jamaa ana black belt. Hamna mtu ameninong'oneza hilo, hamna mtu amenikumbusha hilo, mkaniacha nikatukanana naye yule jamaa. Na wakati anaondoka, mlisikia kabisa akisema tutakutana. Basi.
Na nimeona wasee wakianza kuchapa ma street boxing, yani wanachapa ma street fight, ma street fight kwa wingi. Lakini ukiangalia wala jamaa hawana mouth guard, hawako protected, lakini wanapiga ma challenge zao hapo kwenye street. Kitu nataka niwaambie watu kwamba boxing is not a game, boxing is not a sport. Yani boxing ni brutal, yani so brutal in a way that lazima ukuwe protected, lazima ukuwe uvae safety. Yani kama una kwanza kama unacheza light sparring ama sparring, yani anything, lazima ukuwe protected. Unakuta jamaa hana mouth guard, hana kitu yoyote yenye inamprotect kichwa, ameingia tu kwa street fight tu bro. Yani hiyo kitu inapotezanga memory vibaya sana. Sahii huwezi feel, sahii huwezi feel, lakini after some time hizi jaw zako hizi tulize sisi bwana. Yani mimi nimepiga masparring sana, hizi jaw zako hizi with some time, kama uvaangi mouth guard, kama uvaangi mouth guard with some time, hii meno yako hii inaanza kuisha nguvu. Kichwa inaanza, memory inaanza kunini, inaanza kuruka. So jamaa, stay safe out there. Jaribini kuvaa safety. Mouth guard inatoka 600, 700, 800 hapo. Hiyo ni kitu unaweza tafuta juu ni kitu utakaa nayo. Hizi unaweza usikuwe nazo, lakini jaribu kujiprotect kichwa chako. Unajua ukipigwa vizuri na msee, wewe yako kuisha na itakuwa kesi. Alafu kitu ya mwisho. Alafu kitu ya mwisho. Kuna huyu boxer anajiita Undisputed. Kuna huyu boxer anajiita Undisputed. Huyu boxer anajiita Undisputed. I think nataka akutane na jamaa fulani anajiita Baba Tatiana. Yani in future nataka huyu jamaa anajiita Undisputed, huyu anacheza challenge zake kwa street, akutane na jamaa anajiita Baba Tatiana. Baba Tatiana ni boxer. Undisputed sijaiona game yake. But mimi ninavyojua, ama kama hatapatana na Baba Tatiana, apewe jamaa anajiita Ezra. Apewe jamaa anajiita Ezra. Ezra ndio amekuwa busy kidogo, lakini tutamtafuta tumlete huko aje apigane na Ezra ama na Baba Tatiana. Hao ni maboksa wa mtaani hapa mtaani yetu. Tunataka tuwaone wakifanya mambo huko mbele mbele, na tunataka waletewe hiyo match ya Undisputed, wapewe huyo Undisputed, wajaribu nguvu, tuone nani mnoma.